Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu ni Jumatatu ya Januari 14 mwaka ni 2019. Tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi naitwa Exaudi Mtei. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imepanga Januari 29, 2019 kuanza kusikilizaushahidi katika kesi ya uchochezi inayomkabili mbunge wa Kigoma Mjini ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe anayekabiliwa na kesi ya uchochezi. Mbunge huyo alifikishwa mahakama ya Kisutu kwa mara ya kwanza Novemba 2, 2018 kujibu mashtaka matatu ya uchochezi katika kesi ya jinai namba 327 mkwaju 2018. Uamuzi huo umetolewa leo Jumatatu Januari 14, 2019 na hakimu mkazi Janet Mtega wakati shauri hilo lilipokuja kwa ajili ya kutajwa. Wakili wa serikali Adolf Kisima amedai shauri hilo lilikuja kwa ajili ya kutajwa na upande wa mashtaka hawana jalada halisi la kesi hiyo. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ametoa agizo kwa wakuu wa shule zote za bweni kuhakikisha wanafunzi wamepimwa ili kudhibiti ugonjwa wa kifua kikuu TB na kuwataka wazazi kuacha kughushi vyeti. Katika kufuatilia hilo, waziri ameagiza waganga wakuu wa mikoa na wilaya kuhakikisha wanafanya ukaguzi katika shule zote za bweni kuhakiki iwapo wanafunzi wamepimwa afya au la. Waziri amesema hayo leo Januari 14 wakati akikabidhi rasmi magari 10 na pikipiki 35 kwa waganga wakuu na waratibu wa mikoa kwa ajili ya kuongeza kasi ya ugunduzi wa ugonjwa wa TB.
Kusisitiza kuzitaka shule za bweni, kwa sababu pia watoto wetu hawako salama kwenye shule za bweni katika kujikinga na ugonjwa wa kifua kikuu. Narudia tena kuzitaka shule za bweni na waganga wakuu wa mikoa mkasimamie, ikiwezekana mpitie huyu mtoto ambaye mmemwadmit, nendeni mkaulize fomu yake ya afya iko wapi. Lakini nilitoa pia onyo kwa waganga na madaktari, watu wapimwe afya na sio kujaziwa tu fomu, kwa sababu tatizo fomu za afya zipo, mtoto anaenda kwenye kituo cha afya hospitali, anaambiwa tu amepimwa. Hata wazazi na walezi walione hili ni sehemu ya kuwakinga watoto wao na magonjwa. Sasa mtu anatoa 10,000 anajaziwa anaondoka. Kwa hiyo narudia tena kuwataka madaktari wazingatie weledi na viapo vyao vya kufanya kazi.
Tunsume Sakajinga mwenye umri wa miaka 60 mkazi wa wilayani Temeke, Dar es Salaam ameuawa baada ya kupigwa na kitu kizito kichwani kisha kuchomwa na mkasi shingoni na mtu anayedaiwa kuwa kijana wake wa kazi za nyumbani. Msemaji wa familia ambaye ni kaka wa marehemu Kisa Mwakyuse ameeleza MCL Digital kuwa mauaji hayo yametokea juzi Januari 12, 2019 saa 5 asubuhi na kwamba marehemu alikutwa amechomwa mkasi shingoni na kupigwa na kitu kizito kichwani. Amesema dada yake alistaafu Disemba 31, 2018 na kwamba nyumbani alikuwa akiishi na kijana huyo. Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Temeke Emmanuel Lukula amethibitisha kuwapo kwa tukio hilo, lakini amesema bado anafanya uchunguzi kubaini nani alihusika na kwamba hakuna mwenye uhakika kama aliyemuua ni mvulana wake wa kazi.
Hapa ni nyumbani kwa Tunsume Sakajinga, mama ambaye ameuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani kisha kuchomwa na kitu chenye ncha kali shingoni. Mkasi, inasemekana alitolewa mkasi. Tukiwa hapa nyumbani, kaka wa marehemu ambaye yeye pia ndio msemaji wa familia hakutaka kuonekana kwenye picha wala kurekodiwa. Anasema tukio hili ni la kusikitisha na ni la simanzi, lakini wao kama familia wanamwachia Mwenyezi Mungu na wanaiachia kazi hiyo jeshi la polisi.
Na katika michezo na burudani, kocha msaidizi wa Azam FC Juma Mwambusi amesema sasa nguvu zao wanazihamishia katika mataji mawili ya Ligi Kuu na Kombe la FA kwa lengo lao ni kuhakikisha wanayatwaa yote. Mwambusi amesema hayo Dar es Salaam leo baada ya kutoa akitokea visiwani Zanzibar ambapo ametoa taji la Mapinduzi kwa kuifunga Simba mabao 2-1.
Pili ni kuwashukuru wachezaji na wanachama na wapenzi wa Azam ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa bega kwa bega toka mashindano yameanza. Sisi tulitumwa kwenda kurejesha kombe, kuhakikisha tunalichukua moja kwa moja kwa sababu hii mara ya tatu, na tumetimiza hiyo wajibu wetu kutoka viongozi wetu walivyotutuma. Ni kitu kikubwa cha kujivunia kwa sababu ni fahari, na mashindano haya fainali ya mwaka huu imefanyika Pemba kwa mara ya kwanza na tumekwenda ardhi ya Pemba na kuchukua kombe kwa kuwafunga Simba.
Utaongeza nini kwenu katika harakati zenu za kukimbilia ubingwa msimu wa ligi kuu?
Ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa sababu wachezaji wanakuwa motivated, alafu vile vile inatupa taa kabisa na mwanga kuelekea katika mashindano ya ligi kuu. Tunajua tuna mechi ngumu, tunatakiwa tushinde katika uwezo wetu, tuna mashindano ya FA, tuna mashindano mengi. Kwa hiyo tunaangalia kikosi chetu kitashiriki vipi mashindano yaliko mbele yetu.
Na unadhani kwamba mna nafasi kwa mabingwa msimu huu?
Inshallah, maana mpira bado na bata ligi upande wa mwanzo haijamalizika, kwa hiyo tunasema mpaka tutakapofika mwisho tutakuwa tuna mwanga fulani tumeupata, lakini angalau katika makombe mawili tunapambania yote.
Na taarifa hiyo ya kimichezo inatuhitimishia MCL Matukio kwa leo. Tafadhali nunua magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti kupata taarifa hizi kwa undani, lakini pia tovuti na mitandao yetu ya kijamii ni sehemu sahihi kabisa ya kusoma taarifa hizi. Mimi naitwa Exaudi Mteni, kutakie jioni njema.